Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Yako moyoni, ila ni nini? Ni macho. Wakati nakwambia kwamba moyo ni seva, ila ubongo unatumika kuchakata. Nasema usitumie ubongo kutunzia vitu, tumia moyo kutunzia vitu. Kazi ya ubongo ni nini? Ni department ya creativity. Na ndio maana umedesainiwa usahau. Kama ubongo usingesahau, ungezidiwa. Kwa sababu waza tu, unawaza mpaka sasa hivi andiko kulisikia vizuri ili umuulize mtu. Ubongo uko kazini. Yaani ni ubongo tu hapo. Ulishasahau au haukusikia vizuri, unaanza kuchakata tu. Si nimuulize nani hapa? Ubongo unatumika wenyewe kuchakata vitu hapo hapo. Ndio maana unaitwa conscious. Ni kitu ambacho kiko aware na kila kitu. Ila tutakapoenda, tukaenda, tukaenda, tukafika andiko la 7. Hii Waefeso hutaikumbuka. Itabidi urudi kwenye notes zako ulianzia wapi, ndio utaiona hapo. Waefeso. Hicho kitu ambacho kiko ndani ya moyo hakitakaa muda wote. Baada ya muda pia kitaachiwa kiondoke. Ili kikae sana, lazima urevisit notes, uzisome tena, uzisome tena, uzisome tena, baadaye sasa zibaki moja kwa moja. Kwa nini ibada zinafuatana fuatana mara nyingi? Ili kusudi tu neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya moyo. Kwa sababu kama mtu anasoma Biblia once in a year, hawezi kabisa kupata kitu ndani ya moyo wake. Ila akisoma tena na tena na tena, ina maana hicho kitu baadaye kinazoeleka tu, kiasi kwamba ukigusa tu andiko fulani anajua ni kitu gani unaongelea. Hakuna mtu ambaye atalisoma neno mara moja afu akasema hivi atalikumbuka milele, haiwezekani. Na ndio maana maandiko mengi unayoyajua umeyatumia sana. Kushindana kwetu sisi mara nyingi kiasi kwamba tu wakati mwingine una andiko lingine unabahatisha hilo kwenye vita yoyote, kiasi kwamba tu andiko hili haliwezi kusahaulika kwa sababu haliko tena hapa gorofani, limetoka gorofani limeshuka kwenye basement, kwa sasa linakaa ndani ya moyo, na hapo ndo linaleta maana sana, kwa sababu limeenda kuwa stored kwenye wewe. Kama kuna macho ya moyo, kuna masikio ya moyo. Moyo ulivyo, si unaona kichwa kilivyo na viungo vyake. Kule ndani pia kuna kopi ya pili yenye kila kitu. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Sababu wewe ni mzuri kwenye kulinda, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Anaposema linda moyo wako, amaanishi kwamba ulinde moyo watu wasiibe. Anamaanisha kwamba uwe makini na kinachoingia. Uwe makini na unachoingiza moyoni, kwa sababu kikishaingia ndani ya moyo, baada ya muda kitatoka kama kitu, kitatoka kwa staili nyingine. Unaweza kuchukua mimba ya uponyaji kwa kukiri sana habari za uzima. Kwa mtu kusema sana habari za uzima, akaishia kuwa na mindset ya uzima. Kwa mtu kukusemesha sana habari za kutisha, saini ya kwanza unaota. Kwa nini tuliambia usijiangalie kwenye kioo usiku? Wanachojaribu kukutisha ni kwamba usio ukaona mtu anayefanana wewe usiku ukaogopa, yaani ukaondoka pale, akili yako inabeba sura ile. Sio kwamba kuna uchawi wowote. Walichokuwa wanajaribu ni kuseti mind yako vizuri unapoenda kulala, ili isije ukabeba picha afu ukasema hivi, nimeona mtu anafanana na mimi ananiangalia. Ulijiangalia wewe ukaondoka na picha hiyo kwenda kulala. Siku ambayo mlipiga story za majoka majoka usiku kabla ya kulala, afu mtu mpaka akasema acha hayo bwana nitayaota, na kweli alipoenda kulala nini hicho kitu kimetoka ndani ya moyo ikatengeneza picha kwenye kichwa. Sio kila ndoto umeota. Baadhi ya ndoto ni mambo ambayo mtu ameshayastore ndani ya moyo wake. Ni kwa nini tusafiri alafu stori zetu ziwe za ajali? Ulitakiwa uchukie kitu cha hivyo. Eti mko safarini tu umefika Kibaigwa tu unaendesha gari, mtu mmoja kati yenu anaanza kutengeneza story, anasema bwana hivi umesikia siku ile eneo lilikuwa limenyoka kama hivi, lakini bwana unamharibia dereva, ndani ya muda mchache mtapinduka. Akimaliza tu kuisikiliza ile, inaanza kuongoza mikono yake na ataanza kutengeneza imagination ya vitu ambavyo havipo. Ijapokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, lakini silaha za vita vyetu si katika mwili, ila zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Zikiangusha nini? Mawazo. Yaani mawazo ni jumba ndani ya mtu ambayo inabidi tu mtu mwenyewe akigundua hivyo alipige lianguke. Hebu sema kwa jina la Yesu, naangusha mawazo mabaya yaliyotoka ndani ya fikra kwa jina la Yesu, na lolote baya ndani ya moyo wangu na liporomoke. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kama moyo una macho, basi haya macho inawezekana wakati mwingine akapofuka. Yaani mtu akawa na moyo ila moyo kipofu. Mtu yeyote ambaye ana moyo kipofu hana maono. Vision tunayoisema sio hii, sio macho haya. Tunaongelea ideas ambazo Toka ndani ya moyo wa mtu. Ina maana mtu yoyote ambaye moyo wake hauna nuru, hana maono, hana anakoenda, hana mpango wowote. Na ikitokea ana mpango, ana mpango kuelekea anguko. Ukitaka kujua tu ni kipofu kwenye moyo, sikiliza anachoongea. Tumeumbiwa wengine kuwa maskini. Utasikia tu anavyoongea, unajua kabisa tu kwamba huyu anaongea tu anguko peke yake. Ndani ya moyo wake hana anachoweza kuona. Kwa nini Mungu anamwambia Ibrahim, ulipo hapo umesimama, angalia kushoto, kulia, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nchi yote uionayo nitakupa, usipoiona sikupi. Kama itakuwa ni aone kwa macho haya, asingeweza kabisa kuona nchi ile wanaoipigania sasa hivi. Asimame sehemu aione Palestina yote? Hapana. Macho yanayoongelewa sio macho haya, anaongelewa perception. Una perceive nini ndani ya moyo wako, hicho ndicho Bwana atakachokupa. Alichokuwa anamaanisha tu kwamba how visionary you are, hicho ndo atakachopewa. Na ni kweli kabisa, mtu anayakimbiza mambo ambayo moyo wake umeshayaona. Kama moyo haujayaona hayo mambo, huwezi kabisa kuyafuatilia. Unamwona mtu tu anachangisha michango ya harusi, ni kwa sababu tayari ameshaona harusi iweje. Mtu ambaye harusi yake ni ya 800,000 hawezi kufuatilia sana michango ya milioni 10. Mimi tu hapa nipate 800,000, harusi imeisha. Ina maana utamwona tu anataabika sana. Hata mtu anayejenga vile vile, hata mtu anayesoma vile vile, spidi yake ya kusoma. Kuna mtu, wale ambao mmeenda shule, tumekutana na watu ambao wenyewe wameletwa na wazazi wao wakulie shule, alafu kuna wengine ambao mmetumwa na kijiji. Yaani hata soma yenu ni tofauti, kwa sababu wewe unasoma ili kusudi uwezue zile nyasi, uweke bati kwenye nyumba ya baba yako na mama yako. Alafu kuna mwingine anasoma ili nyumbani asiye akasumbua. Hamwezi kuwa sawa kwenye struggle za shule, lazima mtakuwa tofauti. Ni kwa sababu gani? Kila mmoja kuna kitu amekiona. Mwangalie mwenzako, mwambie umeona nini, na hicho ndio kinakufanya tu tuone speed yako kwenye hicho. Kuna ambao wametumwa shule na kuna ambao wameenda shule, ni tofauti. Tumekiona ni kikubwa, hatukiwezi pasipo struggle kubwa. Na ndio maana tu nitaweka maji kwenye beseni niweke na miguu ili nisisinzie, niweze kudaka angalau peji 2-3. Huenda zikaja kwenye mtihani nikazijibu vizuri, nikafaulu, nikaweza kutoa makuti yaliyowekwa pale ambayo nimeyaona tangu nimezaliwa. Linda moyo wako. Ikifika hapa sasa, itakuhitaji uchague rafiki. Ukijizungushia watu wanaoongea negative, baada ya muda utaishia kuwa na kinyume peke yake, kwa sababu si ndio kitakachoingia ndani ya moyo? Kwa sababu moyo hudetermine direction ya mtu. Mambo yanayokaa ndani ya moyo sio kwamba umezaliwa nayo, hapana, umeyaleta. Ile ni seva, inachukua mambo ambayo mwanadamu kayakusanya mwenyewe. Hakuna kitu kiko ndani ya moyo ambacho hujawahi kukisikia, hujawahi kukiona. Ndio maana unasikia tu Mungu anaongea akiwa anamhusisha Roho Mtakatifu, anasema yale mambo ambayo sikio halijawahi kuyasikia, mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona na hayajawahi kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu. Ni kweli, kwa sababu kama sijawahi kuyasikia, sijawahi kuyaona, sitegemei yawe ndani ya moyo. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaliwa kwenye nchi za wenzetu, sisi hatujawahi kuvila, hata ladha yake ukiletewa imefichwa, utakula na uwezi ukasema hiki ni chakula fulani, kwa sababu sijawahi. Anaposema linda moyo wako, anajaribu kukuepusha na haya mambo, kwa sababu kikishaingia hicho kukitoa issue. Mtu hawi tajiri kwa sababu ya wingi wa fedha, anakuwa tajiri kwa sababu ya mindset yake, akili ilivyokaa. Utajiri hauko kwenye fedha na wala utajiri hauko kwenye bank account. Mwangalie mtu ambaye anapata pension milioni 300, baada ya miaka miwili ni maskini. Ile fedha ilikuwa ndani ya benki, haikuwahi kuwa kichwani. Ni tajiri kwa sababu ile fedha sio tu iko mfukoni, iko mpaka kwenye moyo. Na ndio maana juzi tulisoma ni kwamba uwaza utajiri tu. Laiti mtu anayecheza mpira wa kulipwa, fedha yake ingekuwa imehama kutoka miguuni ikaingia kichwani, akajua kwamba kuna siku naweza kuvunjika, kwa sababu fedha yake inazalishwa humu. Umenisikia? Mwimbaji yeyote fedha yake inatoka hapa kwenye throat. Angejua, angehamisha fedha kutoka kwenye koo akaiweka kwenye moyo. Ina maana kwamba akaanza kufanya vitu ambavyo hata leo tu kwamba tuko alipo tena aimbi tena, zile fedha zingeendelea kuwepo. Ndio maana tuna boxers wengi ambao tu akimaliza, yani ngumi tu amekoma kuzicheza anafilisika, yani ni maskini wa kuomba 500. Ila kuna wakati alikuwa tajiri, kwa sababu lolote ambalo aliko ndani ya moyo hilo sio lako, kwa sababu lilo kwenye kichwa, baada ya muda utalisahau, unless umefanikiwa kuliweka kwenye moyo. Hilo ndo la kwako, liwe baya liwe zuri, kwa sababu hilo ndo hatma. Lakini kama liko kwenye kichwa utalisahau tu, kama liko kwenye miguu ndo sahau kabisa, kwa sababu ikiteguka tu maisha. Mtu ni moyo wake. Moyo kama ukiwa kipofu huwezi kuona chochote, kwa sababu mtu anachosema mimi naona hivi, anaona kwa Kutumia macho ya moyo. Basi macho ya moyo wako yatiwe nuru ili uweze kuona. Tunapoomba hicho, tunaomba vision, uwezo wa kuona, uwezo wa kupasivu, uwezo wa kuona jambo na ukalitafsiri kimaendeleo, afu kaanza kulikimbiza vile vile. Mwangalie mwenzako, mwambie unaona nini? Lazima macho yawe na uwezo wa kuona. Phantom pain ni hali ya mtu ambaye amekatwa mguu kuumia kisigino, ila hana mguu, ila anasikia maumivu ya vidole vya mguu ambao haupo. Hivi unafahamu kwamba kuna wakati mtu ambaye ana mguu mmoja anaota anakimbia na miguu miwili? Yaani akikimbizwa akimbii hivi ndotoni, anakimbia kawaida. Ni kwa sababu ndani ya moyo wake aliishi mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 28 na miguu miwili, ikawa stored ndani ya moyo wake kwamba mimi nina miguu miwili. Alipokuja kufanyiwa amputation, wakakata huu mguu, walishindwa madaktari kuukata kwenye moyo. Kwenye moyo hawakuutoa, bado upo. Kwa hiyo kuna wakati representation ya mguu ulioondolewa kwenye moyo ina passive maumivu na hana pa kukuna. Kila kiungo ndani ya mwili wako, pia kiungo hicho kina receptor kwenye kichwa. Mguu kuna sehemu umekuwa commanded, sogea wewe, ndo unafanya hivi. Mtu anaweza kutibiwa bila kutibiwa, inaitwa placebo effect. Wanaudanganya ubongo kwamba huyu tumemtibu, na akiamka anajisikia vizuri na hajafanyiwa matibabu yoyote. Hivi una uhakika gani kwamba Panadol huwa inapunguza maumivu? Au tumeshazoea kiasi kwamba nikimeza tunategemea anachoumwa kinaweza kupona tu kwa yeye kulazwa kwenye kitanda cha theater na wakamkata kweli na wasitoe kitu, alafu wakamshona. Anapotoka bwana anasema hivi, nilikuwa kwenye matibabu. Ile nilikuwa kwenye matibabu inamfanya yeye aanze kukiri uzima unaotokana na alichofanyiwa. Then baada ya muda huyu mtu atakuwa amepona, kwa sababu yani amekubaliana na ubongo wake kwamba mimi sasa hivi ni mzima kwa sababu nimeishaenda kwa daktari na kuna kitu nimefanyiwa. Ila hajafanyiwa chochote. Ina maana ni hali ya kudanganya ubongo ili uelekeze viungo kwamba viko sawa. Ina maana waliofanya hivyo walisoma tabia za moyo, wakajua kumbe moyo una namna ambavyo unaweza ukaufanyia, alafu kaachia majibu positive kwa mtu ambaye alikuwa anajisikia vibaya, akaanza kujisikia vizuri. Hii ndio maana ya andiko linalosema kila aliye dhaifu atafute namna ya kubadilisha namna yake ya kusema, ili aanze kusema mimi nina nguvu, mimi nina nguvu, mimi nina nguvu. Ukifanikiwa kumfanya aseme hivyo, baada ya muda atakuwa hivyo. Ina maana kwa kadri anavyosema mimi nina nguvu, lakini ana udhaifu, kuna namna nguvu inakuwa conceived ndani yake, na anajikuta baada ya muda ana nguvu kabisa na ana nguvu. Ndio maana Biblia imejaa neno usiogope. Ile usiogope, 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 unapozisoma sana afu zikaingia ndani ya moyo wako, zina conceive ujasiri ndani yako. Toa hiyo usiogope, weka pia kitu kingine. Mimi ni tajiri, nina mali, nina nguvu, ninavyo vyote na kuzidi, ninavyo vyote, ninavyo vyote. Na ulazimisha moyo wangu pokea taarifa njema tu. Kwa kupokea njema tu, kuja kutoka ndani ya moyo ni kile nilichoweka. Mindset ya umaskini imetoka wapi? Sisi tulivyozaliwa, uliangalia mazingira yalivyo pale, kulikuwa mna nyumba ya bati zote za nyasi, hakuna chumba cha baba wala cha mama, na mbuzi hana chumba chake, wote ni hapa hapo. Pamoja na kwamba shamba ni kubwa, hamkuweza hata kuanza kuwa na jiko, mnapikia ndani mle mle mlimo, wametenga tu kwa hapa hivi, kuku wako hapa hapo, na ukijichanganya tu mbuzi ashasogea usiku, kaeka mguu. Maisha yale ukayaona na ukajua kabisa kwamba watu wote huwa wanaishi hivyo. Kama usingetoka pale kuja hapa, mpaka leo ungekuwa na kenge chako na wewe pembeni ya babu yako na baba yako, na kiko vile vile, naona mbuzi wako wawili na kuku wanne na bata, na ungeolea umo na ungeishi umo. Ashukuriwe Mungu aliyekutoa pale akakuleta kwenye mazingira mengine. Hapa anacheza na moyo kwamba moyo huu utakuwa vile unavyoviona. Usijiulize kwa nini waliobaki kule hawako kama wewe uliye. Kilichopungua tu ni kile ambacho kiko ndani ya moyo wao. Wewe siku ile uliopanda tu basi ukaja tu mjini ukaanza kuyaona magorofa kwanza tu na yanataa. Wewe umezoea tu nyumba ambayo unaizidi urefu. Sasa hivi unaona tu nyumba siku hizi inakuzidi, akili yako ikaanza kubadilika. Wewe umezoea tu kibatari, siku hizi eti tu ili tai wake unabonyeza kwingine na ukaanza kuwa una balance kuwaka na kuzima. Siku ya kwanza unaona friji ina taa ndani, unataka ujue inazimagaje, unaona kuibalance hivi na ina sumako, una balance tu hivi. Mungu akamwambia Ibrahim, toka. Ukikaa hapo Uru wa Kaldayo hapo, Isaka sahau, sahau kabisa, hutamuona milele. Anasema ila ukitoka ukaja kwenye mazingira mengine, ile akili ya mzee Tera na Harani na kina nani ukaisahau kabisa, ukaanza upya, utapata. Nataka upakue uchafu wote ndani ya moyo, tupa nje, tuanze tena. Panga upya magorofa ndani ya moyo, panga magari ndani ya moyo, panga majumba ndani ya moyo, weka vitu ambavyo Siku nyingine ukiwa unaomba unaweza kuviomba moyoni kuna nini? Ndio unachoomba kila siku. Mchungaji amevuviwa kusema pokea nyumba. Hawawezi kuitikia wote, inabidi aitikie mtu ambaye ndani yake nyumba ipo. Hajaijenga, hajaanza kuishi ndani yake, ila iko ndani ya moyo wake. Ukisema pokea nyumba, ile nyumba niliyoiachia inakutana na nyumba ya moyo. Ila kama kipo kichuguu, inabidi ubaki tumetulia mpaka tuvifikie, na hatutavifikia. Ina maana mtu achenji namna yake ya kuwaza, abadilishe moyo wake ili aendane na kasi ambayo Mungu ameileta kwenye maisha yako. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Huko ndakanotoka magorofa na safari za Marekani. Kwenye moyo. Amen. Kwa nini una nida? Ni kwa sababu wewe ndani ya moyo wako huoni kabisa hapa kuna kitu nitaitumia wapi nida. Na unatoa sababu. Chakula chenyewe shida. Mimi nida, nitakula nida. Cheti cha kuzaliwa cha nini? Nishazaliwa. Kwani kuzaliwa mpaka nioneshe cheti? Ila kuna mtu anawaza tu hivi, ikitokea kuna safari ya nje. Ina maana anayeongea hivyo ndani ya moyo wake kuna safari ya nje. Ikitokea ni labda kuna kufungua kampuni, nitahitaji viambatanisho. Ndani ya moyo wake hicho kitu kipo. Ubongo unachakata mambo, na ni ubongo ile processor ndo ina recall kutoka kwenye moyo. Ndio maana mtu akiwaza, amewaza sawasawa na kilichokuwa ndani ya moyo wake. Ina maana akisema hivi, nawaza jambo fulani, ameitisha kile ambacho alishaweka, kimerudi, kimeingia ndani ya ubongo, ameanza kukiwaza. Bana sasa, jambo gumu analiacha, akiliacha tu linaenda kutulia tena. Kuna siku ataliwaza tena. Anasema juzi nilikuwa nawaza. Ina maana juzi aliwaza akaishia sehemu, leo amewaza tena. Mnakumbuka sana kwenye kitabu cha Matendo sura ya 3, bwana mmoja anakaa kwenye mlango wa mzuri, omba omba yule, akaja kukumbana na wachungaji wawili wa ufufuo. Wenyewe hawatoagi hela, wenyewe tu ni pokea kwa jina la Yesu, kama hutaki shauri yako. Walipofika wanaangaliana hivi, yeye jamaa anategemea kitu kutoka kwao, kwa maana kile anachopokea kwa wengine fedha, na kujua alichokuwa anategemea kwao. Walimjibu, sisi fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Walivyomaliza kumwambia simama uende, alibaki amekaa, ila ameshapona na miguu na bado amekaa chini. Petro akamshika mkono, ndo akamnyanyua hivi, ndo akawa amepona. Hapana, ndo atembee sasa. Ina maana huyu mtu alikuwa amepona akiwa amekaa chini, na wangeondoka angeendelea kuwa kiwete. Alikuwa ameconceive uponyaji, ila kwenye moyo kuna uwete. Mungu alishamtendea muujiza, ni mzima kabisa. Mimi nikuombee na upate uzima. Lakini je, uzima huo moyoni upo? Ndani ya moyo wa mwanamke anayetokwa na damu alikuja na uzima. Ina maana alikuwa anakuja kwa ajili tu ya ukamilifu, apate remote inayokomandi uzima. Ndio maana alisema ye mwenyewe, nitakapogusa pindo mimi napona. Huyo ni mzima huyo, ila sasa anasubiri remote iwashe. Imani yako ndiyo iliyo kuponya. Usingekuja na imani hiyo usingepona. Ina maana yule kiwete sasa ameishaambiwa kwa jina la Yesu simama, sio tunakusimamisha uende. Simama uende. Ila bado sasa Petro akakaa akawaza, akasema ila inabidi kuna kitu kingine tumfanyie hapa, turekebishe kwenye moyo ili tutrain ubongo wake ujue kabisa mimi miguu yangu haijajikunja tena. Ya pili akajiongeza mwenyewe ya kuruka na kupiga kelele hekaluni. Mtu hupona kwa njia tatu na lazima zote zikamilike. Njia ya kwanza, mtu apone kwa uzima unaotoka kwa Mungu, kwa jina la Yesu uwe mzima. Lakini cha pili, lazima uzima huu uingie ndani ya moyo wake. Kwa hiyo moyo pia uconceive taarifa ya uzima. Na cha tatu, kama tu anahitaji kwenda kwa daktari, hapa akapigwe sindano. Njia tatu, akapigwa sindano ambayo ina maji na akapona. Yaani ile ni H2O. Yaani akili yake inamwambia hivi, unakaribia kupona sasa. Ila yeye ndani yake kuna kitu kinabadilika kwenye moyo wake ambacho kinamwambia hivi, ndani ya dakika chache unakuwa mzima. Sindano inasukumwa hivi kwenye dawa, inavutwa, sio dawa. Alafu akienda kuwekea hivi, yeye mwenyewe atawaambia wote wanaowafahamu kwamba halo, niko kwa daktari, subiri hapa napata uzima. Na akitoka pale akiwa anakuambia, asemi hivi daktari amenidanganya. Atasema hivi, nilikuwa kwa daktari ameniandikia sindano 3 na moja nimeshapata, kwa hiyo ameniambia dozi yangu ili nipone ni 3. Moja tayari, baadaye nitarudi nina sindano za masaa. Ni za dawa au za masaa, zina train ubongo uconceive kitu. Hata ukipewa milioni 200 leo, kama moyo wako haujasetiwa vile, utakuja kutuomba kesho. Kama kuna kitu kinasikitisha ni wasanii wetu wa Bongo Flava. Baada ya muda tu wote wanaishiaga kuwa maskini. Maana yake ni kwamba fedha aliwahi kuwa nazo kwenye kipawa chake, lakini hakuwahi kabisa kuwa na mind ya fedha. Yoshua 14 mstari wa 7. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi.
Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Huyu katumwa apeleleze nchi, ameenda kule, lakini kumbe kuna kitu ameenda nacho. Ameenda na majibu kwenye moyo wake, ili kusudi majibu yale ayapime kulingana na atakachokutana nacho kule. Ndani ya moyo wake alikuwa ameweka neno moja kwamba Mungu aliyetuokoa bahari ya Shamu tukavuka, atatuokoa na kila baya litakalotokea. Mungu aliyewadhibiti nyoka wasituume, Mungu yule yule ana nguvu za kutusaidia. Mungu aliyetuokoa na Amaleki, Mungu huyo huyo atatusaidia juu ya yeyote anayekuja mbele yetu. Akaondoka na hayo mambo yako ndani ya moyo wake. Alipoenda kukutana na Wanefili Wazamzumu, wana wa Anak, walikuwa warefu sawasawa na wale 10 walivyosema. Hawakusema uongo. Hakuwapima kwa jinsi alivyo yeye, aliwapima sawasawa na Mungu aumbaye vitu vyote, ambaye Mungu huyo anakaa ndani yake. Kwa hiyo akaproduce taarifa iliyo sawasawa na moyo wake alivyokuwa ameweka. Ndio maana alikuwa na ujasiri wa kusema twende tuimiliki hiyo nchi, kwa sababu wale walio mle ndani watakuwa chakula chetu, kwa sababu sio mara ya kwanza sisi kufyeka na kuharibu watu wa namna hiyo. Haleluya! Yapime mambo sawa sawa na kilicho ndani yako, lakini ndani yako iliwepo neno la Bwana. Haleluya! Anasema ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani ya moyo wangu, na ndani ya moyo wangu kinachotenda nguvu ni nguvu ya Mungu. Amen. Ina maana sasa Caleb yeye akiwaangalia hivi, kwa nini haogopi? Yeye ana baba yao na wana wa Anaki ndani ya moyo, afu wale ambao ndani yao wamo wenyewe tu na woga kwamba wao Musa katutega hapa, katuleta huku ili tufe. Mungu akupe jambo ndani ya moyo wako litakalokufanya mambo ambayo wengine wanayaogopa ushangae mwenyewe, uanze kujiuliza, hapa sasa unaogopa nini? Hapa kuna cha kuogopesha? Mbona sioni taabu, sioni magonjwa, sioni umaskini mnaousema? Kwa sababu ndani yangu nimeweka neno ambalo linasema mimi ninazo na kuzidi. Macho ya moyo wako yapate nguvu ya kuona, uone kabisa na uyaone mambo kama Mungu anavyoyaona. Tutaomba mambo haya mawili. Jambo la kwanza, utaomba Mungu aweke mwanga kwenye moyo wako, aweke nuru kwenye moyo wako, ili kusudi jambo lolote ambalo unatakiwa kuliona uweze kuliona. Huu moyo una macho ambao unatumia kuona, ila lolote ambalo linaonekana kwa kutumia moyo ndio kwenye ulimwengu wetu huku tunaita maono. Na maono sio lazima tu umelala. Perception. Jambo gani ambalo wewe una perceive kwamba linaweza likafanyika kwenye maisha yako? Hayo ndo maono ya moyo wako. Maana yake ni kwamba mtu aanze kuyafuatilia mambo kwa sababu moyoni aidha yameingia au yalikuwepo, yalikuwa gizani, aanze kuyaona. Mungu akupe uwezo wa kuona, ili siku tu ukiulizwa na Bwana unaona nini, useme naona majumba, mashamba, naona huduma kubwa, ili baadaye Mungu aseme hivi, umeona vema, maana hata mimi naangalia neno unalolisema nipate kulitimiza. Ina maana Mungu anakusubiri igari ili kusudi wewe useme ulichokiona, alafu yeye atende ulichokisema. Ila huwezi kukisema unless umekiona. Then Mungu akupe enlightenment, uwezo wa kuona. Macho haya ya kawaida yanaona, ndio maana umefika hapa. Tushughulike na macho ya ndani, macho ya mioyo yetu. Hebu sema kwa jina la Yesu na kuomba Bwana, macho ya moyo wangu yatie nuru, ondoa giza kwa jina la Yesu. Ewe moyo ndani ya nafsi yangu, katika jina la Yesu, pokea nuru kwa jina la Yesu. Nianze kuona, nione makubwa, nione ahadi za Bwana kwa jina la Yesu. Nione ukuu wa Bwana, nione inawezekana, nione uponyaji, nione ushindi, nione fedha, nione nyumba, nione gari, nione shamba, nione watoto, nione harusi, nione huduma kubwa, nione maelfu, nione nafufua, nione naponya, nione narudisha katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba Mungu aweke nuru ndani ya moyo wako. Rindo na mashikapa.